Kisha hiyo quality, do you understand that now Jua Kali wanatengeneza standardized doors? Kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya designer, kila door is different from the other one, every window is different from the other one. You understand that?
Yes. Okay, Your Excellency, huko chini kwetu kuna profession bodies. After jua kali tumetengeneza mlango, kuna wale wanakuja supervisors wanaiangalia, kuna hao architects wana make sure it is the right nini door ama windows ama staircase nini zile nini balustrade zile za kuonyeshana kuwa zimepitishwa kulingana na ile drawings, zimepitishwa kulingana na ile quality yenye ilikuwa imeandikwa, such that hatutaenda kufanya a short work yenye itahatarisha maisha za watu hapo usoni. So the quality yenye Jua Kali ina deliver ni the best quality yenye iko approved under professional bodies. Yeah.
Nakumbuka the first time I met you na nilikuambia hii Kibera
Yeah. Yeah.
tutaibadilisha kutoka slum itakuwa estate.
Yes, in 10 years.
Yeah? Saa hizi umesema the first 800 iko tayari na watu wanaishi. 4,460 something hapo Hinga, when is the estimated time for us to deliver? I saw some painting going on.
Yes, we are the first blocks zenye tulianza finishes by April, it is done.
So by April. So tell your committee members, April, May, June, we will be handing over the other 4,000. And I also want to tell you, the other 15,000 housing units, we have already issued the contracts.
Yes, we have already awarded the contracts.
Yes.
And it's now we just need to agree on the enumeration. As you said, ulio mambo ya kifua ulisema tuache.
Correct.
So we are negotiating, they are tough negotiators.
Yes.
But hatutakosana, and in the next coming weeks wataondoka vizuri, and then we will start the construction.
Nikuulize Stanley, kwa sababu hata wewe ni mtu ambaye unatafuta nyumba pale.
Kabisa.
Ni kweli?
Kabisa, Your Excellency.
Unajua kwa mfano utakuwa unalipa pesa ngapi ndio uwe owner ya hiyo nyumba? Do you have an idea?
Yes, I have got an idea. Yeah. Unajua sisi kwetu tulikuwa tunajua the 10% yenye tulikuwa nalipa na yenye tunapeana the deposit ilikuwa bed sitter tunapeana 60 as a 10%. That means that tunainunua 600. And then tulikuwa na one bedroom yenye tulikuwa tunainunua tunaipeana na 100, saving ya 10% ni 100, which means that in 1 million. And then tulikuwa na hiyo 1.5 yenye tunalipa 150 as a deposit. So hiyo tuko comfortable nayo sisi.
Na kila mwezi rent to own itakuwa kama pesa ngapi?
Unaona Your Excellency, kwetu kulingana na zile venye tulikuwa tumefundishwa na zile mahesabu, tulikuwa tumepewa a challenge na and a motivation pia. Tulikuwa tunaambiwa even if tumeambiwa to save 10%, we can surpass the 10% so that tukienda kwa mortgage ama ile rent to own yetu itakuwa chini. So saa hii uko na muscle, uko na nguvu kama kijana, uko na uwezo wa kusave pesa mingi. Juu huwezi jua hapo mbele family ikikuwa kubwa, majukumu itakuzidi. So it's better uweke juu ya hiyo 10% ndio upate kama huyu atasave exactly 10%, utapata mwisho wa mwezi akilipa 3,000, 3,000 yake kwa mwisho wa mwezi, mimi nitakuwa nalipa 1500 depending na ile pesa niliweka.
Sasa pale mbele ile nyumba watu wanaishi hapo Kibera wanalipa kwa hii shack, hii nyumba haina choo, haina maji, haina chochote, wanalipa kama pesa ngapi?
Your Excellency, saa hii nyumba huko ni 3000. Ile ni ile nyumba yenye sasa kila yani the lowest sasa unaweza pata Kibera ni saa hii ni 3000. Na kulingana na saa hii kwanza venye tulirelocate watu zone B, bei ilipanda kwa sababu watu ni wengi, nyumba ni chache. Na unajua watu wa Kibera wetu, Your Excellency, ni watu wa miujiza sana. Wanaona wakajaribu kwenda mbali, ni kama hii nyumba ni kama watakuwa wanaona progress sana.
Yes.
So walikaribia hapo karibu ndio wakuwe bado ndio workers on site. Ndio pia wakifanya kwa site hiyo pesa wanapata itawasaidia the daily needs na bado itawasaidia kusave that 10% ya nyumba yao.
Okay.
So that's why wako hapo karibu.
So Stanley, ile nyumba mtu analipa kwa sasa ambayo ni nyumba ya mabati,
Yeah.
haina barabara, haina stima, haina choo, haina chochote, ni 3,000. Lakini atatoka hapo aende ghorofa ya 14 aishi kwa nyumba yenye iko na maji, iko na stima, iko na bafu, iko na mambo hiyo yote, atakuwa analipa shilingi ngapi?
Hiyo tu 3,000 yetu.
It cannot be more transformative than that. That is what it is. And that is why many people cannot believe what we are telling them. Tukiambia mtu ya kwamba utalipa 3,000 to live in 11th floor of a modern building when they were living for the same 3,000 in a slum, it doesn't look real. But I want to tell you, go to Mukuru today. You will find real people. Almost 5,000 people today, they are living in those houses paying 3,900, what Stanley is saying here today. That is how transformation looks like. That is how you change a country. You can move people from a slum to a modern house if you provide leadership to all these people. The contractors are here, the suppliers are here, the engineers are here. Mumesikia, wacha niende kwa my friend David. David hapa, how has the affordable house or the construction industry, in your opinion, how has it changed your business?
Well, Your Excellency, first I'll take you back to when you came to do groundbreaking at Soweto. At that point, everyone was doubting this project. No one had a belief that this can be actualized. But I remember when I attended the groundbreaking, I listened to you and I saw a man with a mission. And when we sat down as a board, we decided we have to be intentional and we must support this program. And that is how we started supplying Soweto. We have been at the center of that project, and our steel has been consumed there. What happened, Your Excellency, and what people need to understand is everyone had just come out of the COVID hit. So all the businesses were suffering, people were being laid down, government was not doing infrastructure projects, then affordable housing came in. Affordable housing, from where I sit, has been in a space where it has brought back people to employment. We had reduced our workforce. Now our workforce has gone to almost 1,500 on permanent.